Kijana Ramadhani Juma mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Shehia Mkele kwa Mtipura mjini Zanzibar, amenusurika kufa baada ya kuangukiwa na ukuta akiwa chooni wakati alipokuwa akijiandaa kwenda kwenye shughuli zake za kila siku na kumsababishia majeraha na maumivu makali katika baadhi ya sehemu za mwili wake. Tukio hilo limetokea majira saa 1 asubuhi maeneo ya Mkele nyumbani kwao, baada ya ukuta wa nyumba ya jirani yao kuangukia ukuta wa choo ambacho alikuwepo yeye na kusababisha ukuta wa choo hicho kuanguka na kumwangukia yeye, ndipo alipoomba msaada wa haraka kwa majirani ili kunusuru uhai wake. KTV imezungumza na mama mlezi wa kijana huyo na wamiliki wa nyumba ambayo ilianza kubomoka ukuta wake hadi kuangusha ukuta wa pili wa jirani yao na kuelezea namna tukio hilo lilivyotokezea.
Asubuhi ya leo kimetokea ukuta umeanguka. Kuanguka ukuta, alikuweko mwanangu chooni, Ramadhani Juma, ana miaka 28. Baadaye mimi aliniita kwa wazogo, mara huu choo saidie. Watu wakaja wakamsaidia kwa huduma ya kwanza, akatolewa, akachukuliwa, akapelekwa hospitali.
Leo asubuhi mnamo majira ya saa 1 kumetokezea maafa nyumbani na kuanguka ukuta ukaathiri kuasiri na ukamwathiri jirani. Kwa bahati mbaya au nzuri, alikuweko jirani yetu chooni anaitwa Ramazan Juma, huyo kidogo ndo ameathirika zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi maelezo ninayokuambia yuko hospitali na hajarudia mpaka sasa hivi. Kwa mujibu ilivyokuja, ameumia kichwa, mabega, shafahamu na mbavu. Vile vile na kakaangu mkubwa naye pia alipata athari kwa mlangoni hapa, naye aliangukiwa na bao la mlango. Wote hao wako hospitali.
Tahadhari tulizochukua baada ya kusikia midasha inaendelea ndani, tumeenda nyumba ya pili ya nyuma hii, tumeenda kugonga mlango, tukaambiwa kuna chumba hichi kilopatana na huku ukuta ambao unatarajia kuanguka. Tumeenda kuambia watoke ndani. Wakishatoka ndani, kwa sasa hivi tunasubiri kidogo wahusika wengine, kwa sababu sisi tupo wengi. Nasubiri wahusika wengine waje, tufanye maarifa ya kuangusha huu ukuta kiutaratibu, kwa sababu utakapoanguka kwa wenyewe utaweza kuasi, lakini tukiuangusha kiutaratibu utaanguka vile ambavyo tunavyotaka sisi kwa kutoa matofali nusu nusu. Kwa swala zima la umeme kwa sasa hivi tunaona tunashukuru Mungu, alhamdulillah, panaendelea vizuri na tumechomoa hapo kwenye nini, tumezima kiufupi. Kwa hiyo naona kwa athari ya huku umeme hautoleta athari.
Kwa sasa hali ya kijana huyo inaendelea vizuri baada ya kukimbizwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu. Jamii inabidi kuwa makini katika kipindi hiki cha mvua kwa kujiepusha kukaa sehemu zisizo salama na kuchukua hatua za haraka kwa sehemu zote za nyumba zenye ishara ya kubomoka ili kuepukana na madhara yanayoweza kutokea kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini kote. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.